Hilo, iwapo kwanza kabisa wanaufahamu kuhusiana na ugonjwa wa hepatitis na labda mchango wao kwa kipindi ni gani?
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, nipo katika mtaa wa Polyview eneo la Makasembo, na hapa nina mkazi tu ambaye ni wa jiji hili la Kisumu, tukiwa tunazungumzia ugonjwa wa hepatitis. Labda tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Steven Oduor, mkazi wa Kisumu hapa. Katika biashara nazifanya hizi biashara za boda. Sasa mimi ni mkazi wa Kisumu hapa.
Je, unafahamu vipi kuhusu ugonjwa wa homa ya ini ama hepatitis?
Hii ugonjwa wa homa ya ini hii nilitambua wakati nilikuwa natoka chini nikiwa mdogo. Nilikuwa naona baadhi ya vijana wenye tulikuwa tunasoma nao, tunacheza nao, baadhi yao walikuwa na hii ugonjwa, na nilikuwa nashangaa hii ugonjwa haswa lini, nini inaileta katika jamii. Tangu siku hiyo mpaka leo bado nashindwa na sijafahamu kipi ambalo kinaleta hili ugonjwa. Yes.
Pengine umetangamana na hawa wagonjwa ambao wanaugua ugonjwa wa hepatitis.
Yes.
Pengine umeona kwamba ni changamoto zipi ambazo wanapitia wao kama wagonjwa wanaugua huu ugonjwa?
Yes. Hawa wagonjwa haswa katika jamii ama mahali ambapo wanatoka, utapata wengine wametengwa haswa kwa sababu unajua ni ugonjwa ile mtu anaweza ambukiza mwingine. Sasa nashindwa ni hiyo ndio sababu kubwa sana watu wanatenga hawa wagonjwa ama ndio wasitengamane na wengine, lakini naona ni swala la kuaibisha sana, inaghadhabisha sana katika jamii. Ugonjwa ni ile ugonjwa mtu anaweza ampatana nao ukiwa mkubwa, ukiwa mdogo, lakini la muhimu ni kuwa kumuona daktari na kukuambia vile unaweza patana nao na kuitenga ikue sawa katika mwili.
Vipi kuhusu gharama ya matibabu ya huu ugonjwa? Kama vile umetangamana nao, wamekueleza hali iko namna gani? Je, wanamudu?
Yes, kuna yule mmoja alikuwa rafiki yangu sana. Alikuwa ananiambia, bana Steve, mi nikienda hospitali bana, hata kuzungumza tu na daktari ni shida. Pale ukifika hospitali alafu gharama ya matibabu pia iko juu. Unaweza pata hiyo hospitali umeenda haiwezi kakutibu hiyo ugonjwa ya hepatitis, huwezi tibu. Sasa unapata gharama ya kwenda hospitali ni juu, gharama ya matibabu ni juu, alafu hospitali pia hazina zile huduma za dharura za hii ugonjwa ya homa ya ini. Sasa unapata ni changamoto sana kwa yule mgonjwa kupata matibabu kule hospitalini. Yes.
Ungependa nini kifanywe ili kuhakikisha kwamba hawa wagonjwa wanapata matibabu katika bei, kupitia bei nafuu na vile vile kuweza tu kuishi maisha ambayo pengine marefu kidogo?
Mi ningeomba sana serikali iliyopo kwa wapate kuweka hizi madawa pale hospitalini ili wale wagonjwa ambao wana hii ugonjwa wa hepatitis wapate kujua kwamba wao pia wanahitajika katika jamii. Unajua wakati umeenda hospitali ukapata huduma bora katika hospitali itakuwa bora zaidi, lakini serikali inafaa kutilia maanani kuweka kwamba kuna madawa hospitalini, kuna wale madaktari wenye wamehitimia katika hii ugonjwa ambao mtu akielekea kule anaweza pata ile huduma yenye anahitaji kama mgonjwa. Ningeomba sana serikali izingatie hii maanani kabisa katika kupeleka zile pesa zinahitajika katika hospitalini ili hao wagonjwa wasionekane kwamba ni wametengwa kwa jamii. Yes.
Hapo awali umetaja kwamba wewe ni mhudumu wa bodaboda katika kaunti hii ya Kisumu.
Yes.
Je, ungewashauri wenzako kuweza kuhudhuria ama kuweza kutembelea vituo vya afya kufanyia ukaguzi kutambua iwapo wana huu ugonjwa au la?
Yes, mimi kama mkazi wa Kisumu tena mfanyibiashara wa bodaboda hapa Kisumu, ningependa sana kila mmoja wetu atembelee kituo cha afya. Wakati unatembelea kituo cha afya ndo hapo utajua kwamba uko na hii ugonjwa ama hauna. Wakati usipotembelea kule hautajua, maybe unaweza kuwa We uko kazini na ujui hii ugonjwa iko ndani yako na ujui, usipotembelea kituo cha afya huwezi kajua uko na nini katika mwili. Na ningeomba sana vijana na hata wale ambao wangependa kujua hali yao ya hepatitis, ningependa sana watembelee kituo cha afya.
Bila shaka asante sana.
Yes.
Na Andrine Kilemi, kama vile ulivyosikia, huyu ni mkazi katika kaunti hii ya Kisumu akiwa ni mhudumu wa bodaboda akizungumzia tu changamoto ambazo wagonjwa wanaougua ugonjwa huu wa hepatitis hupitia, huku akihimiza wahudumu wa bodaboda na vile vile Wakenya kwa ujumla tu kuweza kutembelea vituo vya afya kuweza kufanyia ukaguzi na kuweza kutambua iwapo wana huu ugonjwa ili kuweza tu kuishi maisha ambayo ni ya kiafya. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Asante sana Laban Shikokoti, mtazamaji kutoka Kisumu. Sasa.